Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia nafasi nami niweze kuchangia katika wizara hii ya TAMISEMI. Mheshimiwa Mwenyekiti, moja kwa moja niende kwanza kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo ameendelea kufanya kazi kubwa katika taifa hili, lakini kwa jinsi ambavyo ametugusa sisi wananchi wa mkoa wa Katavi kwa kutupatia hospitali za wilaya katika kila halmashauri. Sisi wananchi wa mkoa wa Katavi tumebahatika kupata hospitali zenye levo ya wilaya katika kila halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hospitali hizo za wilaya ambazo tunazo katika halmashauri zetu, hospitali nyingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, zinashindwa kufanya kazi kwa masaa 24 kutokana na upungufu mkubwa sana wa watumishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna hospitali kama hospitali ya halmashauri ya Nsimbo, lakini hospitali ya wilaya ya Tanganyika, lakini hospitali ya halmashauri ya Mpimbwe na hospitali ya wilaya ya Mlele. Mheshimiwa Mwenyekiti, hospitali hizi kwa kweli zina operate kwa level ya zahanati. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama serikali ni lazima tuhakikishe kwamba fedha hizi nyingi zilizowekezwa na serikali katika hospitali hizi zinaweza kutumika vizuri kwa kupeleka watumishi ili wananchi waliokusudiwa waweze kupatiwa huduma iliyo bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mkoa wetu wa Katavi kwa upande wa upungufu wa watumishi kwa upande wa afya pamoja na elimu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna upungufu wa watumishi kwa asilimia 56.18. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa Tanganyika peke yake, wilaya ya Tanganyika tuna upungufu wa asilimia 66, lakini katika wilaya ya Mlele tuna upungufu wa asilimia 61. Upande wa Nsimbo tuna asilimia 63.2, lakini upande wa Mpanda mjini tuna upungufu wa asilimia 36.1 na upande wa Mpimbwe tuna upungufu wa asilimia 69.1. Mheshimiwa Mwenyekiti, upungufu huo ni mkubwa na wananchi wanakutana na adha mbalimbali kutokana na kwamba wanashindwa kupatiwa huduma serikali iliyokusudia kwa kujenga hospitali hizo za wilaya kila katika mkoa wetu wa Katavi. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini naipongeza serikali kwa kuleta pesa nyingi katika kuwekeza katika vituo vya afya pamoja na zahanati. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mkoa wetu wa Katavi tuna zahanati nyingi ambazo serikali imeziwekeza, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi hivi ninavyoongea kuna zahanati zaidi ya 16 ambazo zimeshindwa kufunguliwa kutokana kwamba na upungufu mkubwa sana wa watumishi, na kufikia mwezi wa 6 tutakuwa na zahanati zaidi ya 26 ambazo zitakuwa zinashindwa kufunguliwa kutokana na upungufu mkubwa wa watumishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa vituo vya afya kuna vituo vya afya ambavyo vimejengwa ikiwepo Ilunde, Majimoto, Mwamapuli, Bulamata na upande wa Kibaoni. Mheshimiwa Mwenyekiti, zahanati hizi na vituo vya afya nyingi zinashindwa kufanya huduma ya upasuaji na matokeo yake wagonjwa wengi wakienda pale wanapatiwa tu paracetamol. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sana serikali kupitia wizara hii ya TAMISEMI, kwa kuwa tumepata ajira 21,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba wananchi wa mkoa wa Katavi tuweze kukumbukwa, tuangalie wanaopata adha hapa sana sana ni mama zangu wa mkoa wa Katavi. Unakuta kituo kama hiki, kituo cha afya cha Kibaoni, Kasansa na Majimoto, Mheshimiwa Mwenyekiti, vinashindwa kufanya huduma ya upasuaji. Sote tunaelewa wakina mama wengi wanapoenda kujifungua, kuna wengine wanakutwa na wanatakiwa wafanyiwe upasuaji, lakini zahanati hizi na vituo vya afya havifanyi huduma hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimuombe sana Waziri wa TAMISEMI aliangalie kwa jicho la pili swala hili, wananchi wa mkoa wa Katavi waweze kupelekea watumishi ili waweze kuhudumia ipasavyo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili ambapo nilikuwa napenda kulichangia ni napenda kuchangia katika ajira na usawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi natokea katika mikoa ambayo iko pembezoni, mfano mkoa wetu wa Katavi, kuna mkoa wa Kigoma, lakini kuna mkoa kama wa Lindi. Mheshimiwa Mwenyekiti, watumishi wengi wanapopangiwa maeneo haya wanashindwa kuja kufanya kazi kutokana pengine na miundombinu ambayo hawajasapotiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, niiombe wizara iweze kuboresha mazingira ya walimu pamoja na watumishi hususani wa afya, ili wanapokuja kupangiwa katika maeneo haya waweze kufanya kazi katika mazingira yaliyo bora ili wasiweze kutukimbia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli unakuta Wafanyakazi wanapopangiwa katika mikoa hii, mfano mkoa wangu wa Katavi, unakuta mtu amepangiwa eneo la Bulamata liko upande ule wa Mishamo, ni eneo ambalo ni mbali. Usipomwekea miundombinu mizuri, mtumishi huyu lazima ataomba kuhama aweze kuhamia maeneo mengine. Ila tukiwawekea mazingira rafiki na mazuri, lazima watumishi hao watakaa waweze kufanya kazi na kusaidia wananchi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la mwisho ambalo nilikuwa napenda kuchangia ni kuhusiana na kuboresha kitengo cha wakaguzi wa ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuboresha kitengo hiki cha wakaguzi wa ndani inaweza likamsaidia sana CAG. Mheshimiwa Mwenyekiti, kitengo hiki kimekuwa kwanza hakitengewi bajeti ya kutosha, lakini pia wanakosa uhuru kutokana na kwamba wanafanya kazi kubwa ambayo wakiwa wanamwangalia mkurugenzi aweze kuwapatia mafuta, lakini wanamwangalia mkurugenzi ndio aweze kuwapatia magari ya kwenda kufanya kazi zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe Wizara ya TAMISEMI kwa kushirikiana na serikali waboreshe kitengo cha wakaguzi hawa ndani ili waweze kudadavua na kutoa madudu yote ya pesa zinazoliwa katika halmashauri zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiwawezesha hawa wakaguzi wa ndani, kwa kweli kazi kubwa itafanyika katika halmashauri zetu na fedha zote zinazopelekwa na serikali zitaweza kusimamiwa ipasavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipatia nafasi, naunga mkono hoja. Asante.